Nataka niongee na wewe jambo hili. Mwanamke unayenisikia, mara nyingi sana tumeitana wanawake ni jeshi
Kubwa.
na inatoka Zaburi 60 na ngapi kama unakumbuka? 68. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi sana tumeitana hivyo wanawake, si ndio eh? Wanawake wengine tu huwa tuna kauli mbiu tunaita wanawake jeshi kubwa, alafu tunafanya alelelelele na tunaonyesha uhai, si ndio wanawake?
Ndio.
Lakini kiukweli maisha ya mwanadamu anayeitwa jeshi, anayeitwa mjeshi, sio maisha teketeke, sio maisha ambayo unaweza ukasema mwezi mzima hauna zoezi, yani upo upo tu, unaamka asubuhi, labda wakati mwingine mpaka saa 6 mchana uko tu na kanga yako hapa, ukigeuka sana una remote mkononi, unajua kila aina ya tamthilia, kila story iliyopo, yani upo upo upo. Ukikutana ukitikiswa tu kidogo na matikisiko ya duniani, dada Lydia yuko wapi? Tufunge, funga mtumishi, funga uombe kwa ajili yangu. Lakini kiukweli wewe ukiambiwa kuomba unaanza kutafuta sababu, huwa nina asas, huwa sijui hivi, huwa sijui, yani una visababu vyako fulani hivi. Lakini nataka nikwambie usiku wa leo ya kwamba kama wewe ni mwanamke na unajiita jeshi, unajiita mjeshi, mjeshi hata siku moja hayuko teketeke. Kila siku ana vita, anaenda vitani, haendi, yupo, yani yupo kwenye maisha yake ya kila siku, haachi kufanya mazoezi. Kwa nini? Anajiweka fiti kwenye kila aina ya mazingira ambayo anaweza kukutana nayo. Mwanajeshi siku zote haogopi mazingira yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa mjeshi? Unanielewa? Tunapomaliza mwaka 2023, sahau ambayo inawezekana kabisa katika mwenendo wako umetizamika ukiwa legelege, umetizamika labda kuna kipindi hata hujifurahii unavyokwenda na Mungu, si ndio eh? Tuongee ukweli, si ndio maana ya jioni hizi za leo? Alafu yani hakuna atakaye kulaumu, si ndio mwana wa Mungu? Kuna kipindi hata wewe haujifurahii, yani ule ujeshi wako unavyoenda, yani una kaulegelege fulani hivi, na inawezekana hapa hawapo. Na kuna watu unawatizama maishani, unawafurahia walivyo, yani ni mzuri rohoni na mwilini ni mzuri. Manake sisi wakati tunakuwa na tunaokoka tulikuwa tunatizamwa hivi, mpaka uokoke ni kwamba umepigika kwa namna fulani, yani uko kwenye shida fulani, yani ndio unaokoka. Mimi mara nyingi watu walikuwa wananiambia, kwa nini umeokoka? Kwa nini umeokoka? Na mimi huwa sichoki, nawaambia watu kila siku, mimi nimeokoka nikiwa form 2. Na sijawahi kujutia Kitu cha wokovu. Na naweza nikakwambia kabisa, Yesu wangu simfichi mfukoni. Mahali kokote ninakosimama, yani whether they like you or not, watamjua Yesu ninayemtumikia. Nataka nikwambie hivi, kitaaluma niko kazini, kiinjili niko na chapa injili sasa hivi. Ninachotaka kukwambia ni nini? Kwa Yesu kunalipa na chenchi na baki. Oh, haleluya, haleluya. Naongea na mjeshi mmoja hivi ambaye hajafurahia 2023 ilivyopita, lakini anaitizama 2024 ya kwamba anakanyaga tena kwa viwango vingine na kwenda mbele na Yesu. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Mjeshi, hebu mpe mkono jirani yako, mwambie wewe ni mjeshi. Muulize tena, wewe ni mjeshi. Yesu anakutegemea uwe kamanda. Tena tena, sikiliza, uwe komando. Komando haogopi mazingira. Komando vyovyote itakavyokuwa, akishindwa kutembea atachuchumaa, atatambaa. Maana yake nini? Anatizama ile kazi aliyopewa ya kwamba natakiwa nifike pale, haijalishi mazingira yamekataa, haijalishi dunia inasemaje. Akishindwa atatambaa, atajivuta mpaka afike mahali alipokusudiwa. Mimi huwa nasema siku zote, mwanamke nisikilize, kuna vitu vingi sana vikubwa vya kiungu viko ndani ya mwanamke, haviko ndani ya mwanaume. Shida iliyopo, wanawake wengi wanajionea huruma, wanataka wawe wanajeshi wa kula chips. Sijakataa chips kwamba ni chakula, lakini nakwambia hivi, siku zote mtu ambaye ni hodari lazima ulaji wake wa chakula, anakula chakula ambacho kinaleta nguvu mwilini. Sikiliza, tunapotizamika kama wanajeshi wa kimungu, lazima tuangalie sana tunakula chakula gani cha kiroho ili kitusaidie kuwa imara katikati ya mazingira ya mitikisiko au katikati ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Sijui kwenye ndoa yako, lakini nakwambia ukiwa mwanajeshi shupavu, ukiwa mwanajeshi shupavu, uwe na uhakika wewe unalinda yule baba, na kama unalinda yule baba unajiangalia ulivyo. Nataka nikwambie hivi, mgambo hawezi akalinda benki. Ngoja nirudie, aina ya hazina iliyoko ndani ya benki inaamua aina ya mlinzi atakayekaa getini. Kama baba ana hazina Mungu amewekeza na wewe ukawekwa hapo, jua ya kwamba vita yako sio nyepesi. Vita yako haiwezi kuwa nyepesi. Vinaweza vikatokea huko na huko, lakini vitakuwa kama vile vinasaka vinasaka, vinakuja vinakita kwako mkwe. Nataka nikwambie hivi, mwambie shetani vilete vyote hapa, sitikisiki, sichomoki, nipo nimefika, na hii nyumba nitailinda kwa gharama yoyote, na Mungu wangu aliye juu ataihifadhi. Ndivyo tunavyomtaja mwanajeshi. Haya, tukuulize, wewe ni mgambo au? Mimi sijasema, muulize jirani yako. Manake kuna aina ya wanawake yaani ni teke teke. Unalifahamu jongo? Yaani ukiligusa tu imeshajikunja. Nataka nikwambie hivi, mwanamke, kuzilazila ni utoto. Oh, halo, kuzila ni utoto. Nitizame vizuri, nimesema Manake kuna watu sijui walidekezwagwa na kuambia kwenye maisha yao. Mtumishi, mimi nimekuwa bwana baba yangu, mimi nilikuwa mtoto wa baba. Unajua maana mtoto wa baba, lakini mpaka huko sekondari unapewa kabisa hela ya kununua vitu vya ndani. Na usinitishe na kwambia ninaye baba. Sasa kuna namna fulani tukitengenezwagwa hivyo, tukija huko kwenye ndoa, si umeguna, malizia malizia. Na wakati mwingine tena, sikieni mabinti zetu, yani mwingine anasema yani mimi nikiolewa, yani na mista wangu, yani nakwambia ana expectation, yeye anawaza tu akifika huko, yani anajua tu, yani nakwambia chipsi mayai na nini na sausage, yani anajua, yani nakwambia akikaa hivi, toto tulieni vizuri. Kama bado una kamoyo kama kakijongoo, ukishikwa tu umejikunja, kaa chini na usisumbue kwa maombi. Siku ukikua njoo tuambie tukuombe. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Pointi yangu hii inasema hivi, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo, uwe na moyo, uwe na moyo. Utasoma kitabu maana hapa hata nimeangaza hapa, hata sioni kama mna Biblia mnazo za kwenye simu, alafu hiki dijitali vyenu hivi kila siku wana update hizo Biblia, sijui kama ziliko salama zingine. Nataka utasoma kitabu cha Samueli, ile sura ya kwanza, mama yake Samueli. Mimi sitaki kumwongelea Samueli, nataka nimuongelee mama yake Samueli. Naongelea kuwa na moyo, kuwa na moyo mjeshi, kuwa na moyo. Unakumbuka yule mama yuko katikati ya ombi, shauku, kiu ya moyo wake ilikuwa apate mtoto. Alafu Bwana kalikuwagepo kaPenina. Na we unako?
Wapo.
Eh?
Hawakosi.
Kapo eh? Kaache kawepo. Kakutia akili. Usinikasirikie. Usije ukasema yaani huyu mama mtumishi tu anasema, yaani anasema tu kwa sababu yeye hajapitia. Yaani mama mtumishi tena mnatutizamaga, mnatuona tunavyopendeza, yaani mnajua yani. Tena wakati mwingine tuna makubwa kuliko wewe unayokutaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee juu ya Hana. Anachokozwa na kaPenina. Anafanywa hivi, anafanywa hivi. Biblia inasema ni mwaka kwa mwaka walikuwa wanaenda Shilo. Bwana asifiwe sana. Na ninakotaka kukazia pointi yangu iko hapa. Siku hiyo amelia mama, sijui mama. Mic yangu sio safi, kwa hiyo najua tu, lakini tutapambana, tutafika. Yule mama amelia siku hiyo. Amelia. Biblia inasema ilifika sehemu aliomba mpaka sauti ilikuwa haitoki, ni midomo tu. Unaifahamu hiyo mstari? Midomo tu inacheza. Mtu wake wa kwanza alikuwa kuhani Eli. Halafu ungekuwa wewe siku ya leo tungesema mchungaji wako au mtumishi wako ambaye unampenda. Yaani badala ya kusemesha neno la kukutia moyo, anakuambia hey, hey mtumishi, umelewa? Unaielewa hiyo sentence? Umelewa? Sasa nataka kusema hivi, wamama, wanawake, tuwe na mioyo kuu. Unapotizama mfano, mi target yangu ni kufika kwenye lile ua, lakini mpaka nifike pale Hapa katikati kuna maluelue ya kila aina, kuna kuumizwa kwa kila aina, kuna kukatishwa tamaa kwa kila aina, kuna mazingira kabisa yale tunaita hali ya hewa, sijui ni nini, viko yani ni kama vimekwambia haiwezekani. Sikiliza, akitokea mtu akakwambia haiwezekani au akakurushia, unajua kuna wakati mwingine unaweza ukarushiwa neno, yani badala usimame wima unasikia kama miguu imekosa nguvu, yani kama unanesanesa. Kulewa hujalewa, lakini ni kama unanesanesa fulani hivi, si ndio? Sikiliza, tafuta wimbo ndani yako, tafuta wimbo tena. Wakati mwingine imba, mbele nina endelea, ninazidi kutembea. Sasa usiimbe tu, bora unaimba, imba vitoke chini ya uvungu wa moyo. Yaani ukisema hivi, hakatishi mtu tamaa, mbele ninaendelea, nililolikusudia mpaka lifike kwenye mikono yangu, tena nikiwa salama. Hafi mtu hapa, hafi mtu hapa, mpaka nipate kile ambacho ninakiona ndani. Mwambie jirani yako uwe na moyo mkuu. Umewahi kuwaza Hana alivyorushiwa lile neno na kuhani Eli? Hivi ungekuwa wewe ungekuwaje? Hebu weka pause kwanza kwenye huo mstari. Unamkumbuka yule mama msonofonaike kwenye kitabu cha Luka? Wapendwa, umkumbuke yule mama akakimbia kwa Yesu, anamwambia mtoto wangu anaumwa, anaumwa. Yesu akamwambia sasa hivi hiki ni chakula cha watoto, akiwezi kikatolewa chakula akapewa mbwa. Ungekuwa wewe tayari ni kama jongoo. Yaani Yesu kabisa ambaye ndio sasa yaani wa kunisaidia ndio ananiita mbwa. Yaani hawa watu wakuu wa dini siku hizi, yaani wewe uwe na moyo mkuu. Sijui kama wewe unausoma huo mstari katika picha hii. Yule mwanamke alivyong'ang'ania, alichokuwa anang'ang'ania kilimfanya Yesu amtendee kabla ya ratiba, kabla ya ratiba. Kwa sababu Yesu katika wakati huo alikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli, yani alikuwa ni kama vile hata makanisani wa kitu kipo, labda tunataka kwenda kwenye uinjilisti sehemu fulani, si ndio? Ile timu inatengenezwa ili kusudi ile timu ikiwivwa ndio iende kufanya nini? Uinjilisti. Kwa hiyo Yesu alikuwa bado analitengeneza taifa lake hilo alilolichagua la Israeli. Kwa hiyo nyie wakina Msonofonaike, subirini, ilikuwa bado zamu yenu. Lakini sikiliza yule mama, sikiliza yule mama akasema, hata mbwa hula makombo. Ninachotaka tu Yesu, nitendee juu ya mtoto wangu, nitendee tu, haijalishi, haijalishi. Si hicho chakula kilichoko chini ni kila, si atapona, haijalishi. Yesu sikiliza, ndio sio wakati wako, lakini niko tayari kupokea. Nisikilize mtu wa Mungu, uwe na moyo mkuu unapolenga kupata kitu fulani. Vitu vya kukukatisha tamaa wakati mwingine Mungu mwenyewe anaviruhusu, anaviachilia. Ni wewe mwenyewe kusema tu hivi, mbele ninaendelea, ninachotamani mimi mwanamke msonofonaike, mwanangu apone. Inakuwa chakula nimepata juu ya meza au chini ya meza, is up to you Yesu. Mimi ninachotaka nipate haja ya moyo wangu. Ninachotaka kukwambia usiku wa leo, uwe na moyo mkuu ya kwamba Mungu umuombe bila kuchoka, bila kukatishwa tamaa. Kile unachotaka akutendee, ni kwenye ndoa yako, ni kwenye familia yako, ni wewe mwenyewe. Usikatishwe tamaa, ng'ang'ana, shikilia tu pale. Mungu ni mwaminifu, anaangalia moyo, haangalii mabutu yako, haangalii sentensi zako, anaangalia moyo wako Kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Tuna wanawake wa siku za leo ambao waumini ni kama wahubiri, kama mitume fulani, waumini mitume. Unajua mitume walikuwa wanatembea huku na huko. Mimi sikukatalii kwenda kuomba unakosikia kwenda kuomba, lakini nitapata shida sana usipokuwa na mchungaji. Yaani wewe kule Usukumani kule kulikuwaga na ngoma fulani, wakishavuna Wasukuma, A yuko pale, B yuko pale, C yuko pale, wanapiga zile ngoma zao. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kituko fulani, halafu wale wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji wanaambizana, C ametoa kali zaidi, wanakimbia huko kwake, wanakaa huko wanaangalia C anavyofanya, wanasikia tena, jamani nyie, kwa A ndio kiboko ya wote. Wanatoka tena kwenda kwa A, wanafika kule kwa A, wanatizama, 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 wanarushiwa mpaka wanavyorushiwa, wanarushiwa na mchanga, wanafanyiwa na nini, basi nakwambia wanacheka tu, kwa. Yaani wanaona maisha ndio haya. Unasikia mwingine anasema jamani, jamani nyie, B ndio kiboko ya wachawi. Wanatoka tena ndio wanawake wa leo hawatulii mahali pamoja kumtafuta Mungu, wanamtaka Mungu kama wa mazingaombwe. Yaani wameomba tu leo, wanataka leo leo. Nataka nikwambie hivi, kuna ambavyo Mungu atakujibu leo na kuna vitu ambavyo Mungu ataachilia, anakutengeneza. Na vile anavyokutengeneza nakwambia hivi, ni bora utulie mahali fulani, kwa sababu hautaukimbia mtihani wake. Kufa hautakufa, cha moto utakiona. Ni bora utulie mahali fulani kumtafuta Mungu, mjue Mungu. Wanawake, Bwana asifiwe sana. Kwenye Zaburi 45, amini ni mstari wa 11, anasema sikia we binti Sayuni, uwasahau watu wa nyumbani mwa nyumba ya baba, nyumba ya baba, alafu na mfalme naye atautamani uzuri wako, si ndio eh? Unaufahamu huo mstari? Kama unaufahamu nipungie mkono. Ama ufahamu? Bwana asifiwe sana. Pointi yangu bado iko pale pale, uwe na moyo mkuu. Najua kila mtu anapenda ndoa nzuri. Mabinti, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama wazuri mlioko kwenye ndoa, Bwana asifiwe. Biblia inasema uwasahau watu wa nyumba, mlango wa baba yako. Ila hivi kweli alikuwa anamaanisha kabisa eti wewe umsahau babako? Hivi ndio maana yake? Babako anaitwa nani mtumishi? Martin. Hivi kweli kabisa umsahau mzee Martin? Hivi utamsahau? Tena sisi watoto wa baba, unajua mpaka na miguu yake ilivyo. Unafahamu mpaka na miguu yake ilivyo, si ndio? Hivi Biblia ilikuwa inamaanisha usahau kabisa huku ndani, ufute kabisa hiyo picha? Hapana. Maana yake iko hivi. Unataka mume wako akupende, unataka mume wako aufurahie uzuri wako, wasahau nyumba ya baba yako. Maana yake ni hii, kuna watu wako ndani ya ndoa lakini wako nyumbani kwao. Halo, fundi mitambo, ni salamu, mnanisikia? Lakini yaani kuna watu wako ndani ya ndoa lakini wako nyumbani kwao. Wewe unaelewa kuna vitu vingapi umeficha mume wako ajui, alafu unataka akufurahie. Unajua kuna vitu vingine unafanya spiritually, yani ni kama hivi, hii nyumba imefanyiwa wiring, nikienda kubonyeza switch ya umeme nikiwasha, automatic taa zitawaka tu, yani hakuna namna. Nataka nikwambie hivi, kama ndani ya moyo wako umenuia kuambatana na mme wako kwenda Na mme wako sawa sawa. Ni kweli inawezekana ni mkorofi, inawezekana kabisa ana hiki, ana kile, ana kile, ana kile, kama vile na wewe una kile na kile na kile na kile, lakini kama Mungu alimleta alijua ni saizi yako. Ukweli mchungu, alijua ni saizi yako. Maana yake nini? Ukiambatana naye automatic, nakwambia hivi, atakuwa anakufurahia tu, atakuwa anakufurahia tu. Watu wengine wanatumia nguvu kubwa sana kumfanya mume wako akufurahie. Wengine sijui akija mara sijui kanga. Nakwambia hivi, vitu huwa vinaanzia, sensi inaanziaga rohoni. Yaani smaku inanata kwa mwenzake. Wewe moyo wako uko kwa baba yako au uko kwa mme wako? Usinikasirikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie hakuna ndoa yenye formula.
Aha. Aha.
Umenisikia?
Eh.
Hakuna formula kwenye ndoa.
Aha.
Formula unaitengeneza we mwenyewe na unaitengeneza kupitia magoti.
Amina kubwa.
Kwenye ndoa haukopi ndoa ya baba na mama yako, ni watu wawili tofauti.
Aha.
Haukopi ndoa ya shangazi yako, ya kwako ni ya kwako. Ndio maana wewe ukaitwa mlinzi, na kama ni mlinzi unapaswa kujua ukamate silaha gani. Na ndio maana kuna vitu vingine ukiguswa tu kidogo umeshajikunja. Usinibabaishe tena. Wengine kuna wengine wanaanza kama ni kazi nayo. Sasa kama ni kazi unayo, kwa nini uliolewa eti? Si ungebaki tu na hiyo kazi yako afu maisha yakaendelea. Ina maana kuna vitu uliviona havipo kule unavihitaji. Alafu nikwambie kitu kigumu. Baba na mama yako walitengeneza ukoo wao. Na ukoo wao unajua ni nani? Ndio wewe. Kwa hiyo na wewe unatakiwa utengeneze ukoo wako. Kama unatakiwa utengeneze ukoo wako, wasahau wale, sio uache kuwasaidia, wasahau. Yaani ukipata issue yoyote, break ya kwanza huwa unamkimbilia nani? Si unaona? Lakini mama na yeye ana mume wake, si ndio? Mama yako yeye anakimbilia wapi? Sema ukweli, anakimbilia kwa mume wake. Sasa wewe unajua hawa wanaume wa siku hizi, nakwambia huyo siku hizi utamsaka sana. Naendelea tu kutamka kwa sababu maneno huwa yanaumba. Hata kama baba ana madhaifu yote, lakini kuna ambalo lilikuvutia ukakubali kuolewa naye. Na kama ulikubali kuolewa naye, uwe na moyo mkuu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Changamoto zipo. Na nataka nikwambie hata hao unaowaonaga hao kila wakitokeza nakwambia na mwendo wa wanazo changamoto. Na changamoto zipo siku zote. Tunapishana sehemu tu moja kubwa, unatatuaje? Lakini changamoto zipo, unatatuaje? Na ndio maana kama ni mwanajeshi, mjeshi wa kimungu, mjeshi wa kiroho, akikutana na mtikisiko wowote ule, cha kwanza anakimbilia magotini. Kutokea pale ndio anajua aelekee wapi. Mwanamke mwombaji hana kelele za mdomo, na wakati mwingine anaongea tu kwa macho kuliko hata anachotamka. Kwa nini? Anaelewa nafasi yake ni nani. Anajua akiongea kitu kibaya kikimpata huyo baba, ni wewe ndio utarudi tena kuteseka. Kwa nini nitamke neno baya wakati natakiwa nitamke neno zuri ambalo limsaidie huyo baba kukanyaga tena hatua za kwenda mbele? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu tunaompenda Mungu, hii mioyo yetu Mungu atusaidie kuwa na moyo mkuu.
Tunachokutana nacho, tunachokitarajia kukifikia, tunachotarajia kukipata, tutizame katika Mungu na tung'ang'anie pale na tushikilie pale na tudumu pale. Mungu amejibu unavyotaka 2023 au hajajibu unavyotaka, atabakia kuwa Mungu wangu na nitaendelea naye na nitaendelea kumwamini na nitadumu kwake mpaka anijibu, kabla dunia haijaisha, kabla Yesu hajarudi. Nimemwambia Yesu kuna hili, kuna lile, kuna lile, kabla haujarudi nitende, ili nikufurahie zaidi, ili nikutangaze, ili watu wajue upo. Kuna watu mpaka mwendo wao ukikutana naye tu utakufa na pressure. Raha jipe mwenyewe. Asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niruhusu maswali. Unasemaje? Si pointi moja tunaweza tukaongea maswali mawili matatu. Au niongee pointi ya pili alafu niruhusu maswali. Pointi yangu ya pili inasema hivi: angaza tena ndani ya Kristo. Na utasoma Isaya 60 mstari wa kwanza. Angaza tena katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sina mwanga mzuri sana hapa. Okay. Nimeupata. Neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana asifiwe sana. Na upenda huu mstari unasema hivi: ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Tafasiri zingine zimetumia neno inuka uangaze. Bwana asifiwe sana. Ukiutizama huu mstari unaelewa hivi, aliyekuwa anaambiwa ni kama alikuwa amestaka, amegota, amekuwa na maisha ambayo amekata tamaa. Ni kama vile amefika sehemu akasema, basi nafikiri maisha ndivyo yalivyo. Ulishawahi kufikia mazingira haya? Kuna watu wanafika wanasema, basi nafikiri na mimi maisha yangu ni ya hivi hivi. Ulishawahi kujaribu kufanya kila biashara unayodumbukiza mtaji unakufa? Nafikiri hapa hampo eti. Kila unachofanya halafu ni kama vile unasema basi tena na mimi maisha yangu nafikiri yako hivyo. Na kupitia hicho ndio imekupelekea wakati mwingine unazunguka kutokea point A kwenda point B, unaenda point C. Wakati mwingine umeambiwa toa sadaka ya kujimaliza, unaenda unakachukua na kale ka mtaji uliko nako unakapeleka January to December, haujaona hata. Umefika sehemu ni kama vile unatuona watumishi wote matapeli. Hapana, sio matapeli. Hata kama kuna feki wengi, tupo ambao tuko genuine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakutana na mazingira fulani ni kama yamekukatisha tamaa, yamekukalisha chini. Umefika sehemu unasema basi tena, basi tena. Sikia neno la Mungu usiku wa leo. Inuka uangaze, inuka uangaze. Neno linaposema ondoka au inuka, ni wajibu wako kusema nitasimama tena, nitainuka tena, nitembee. Haijalishi nimechoka, haijalishi njia ninayopita ina miiba au imesonga sana. Inuka, jitie moyo katika Bwana. Hata kama mwili unakataa, roho inakataa, sema nitainuka tena. Sema kama alivyosema Ayubu ile 14 ya kwamba Bado liko tumaini katika ule mti uliokatwa utachipuka tena, ya kwamba 2024 ninachipuka tena. Bwana asifiwe sana. Unajua haya maisha, kuna kipindi lazima ukubali kujinenea positive, hata kama mazingira yote yaliyokuzunguka yanasema negative, yamekataa, yanaongea vyote vilivyo vibaya. Ndio maana Biblia ipo, na ndio maana tunapaswa kusoma sana neno la Mungu. Soma neno la Mungu sana, na wakati unasoma kuna mistari lazima ukubali kuichukua iwe ndani yako. Maana yake nini? Itaje, iseme, ikiri, iamini ya kwamba hata kama wanakuja kwa njia moja, wana mapembe, wana kila aina ya nyadhifa, wana kila aina ya ukuu, sema mtakuja kwa njia moja, njia saba mnazo, mtaziona na mtatoka. Kwa nini? Sema neno la Mungu linalokuja ndani yako. Okay, nikuulize, una mistari mingapi ndani ambayo wewe unaikiri? Moja ya mstari mimi ambao huwa naukiri mara kwa mara ni Zaburi 124:6. Hakika sitakuwa mawindo ya adui. Hakika sitakuwa mawindo ya adui. Unajua tunategwa sana, unajua tunawindwa sana, unanielewa? Na mawindo mengi sana hatuyajui. Kuna watu ambao wamekuwa wamepandwa na shetani, hawaamini umefika Disemba, hawaamini. Yaani kuna namna wanatizama, kwanza wanatizama watoto wako, yaani ni kama wanakunja sura hivi. Waambie nipo, mwanamke wa Kiebrania nipo, mjeshi wa Jehova nipo, tena sio tu mjeshi, komando nipo. Huu uzao uliopita hapa hawaendi jehanamu, si kuizalia jehanamu, bali mbingu mpya na nchi mpya. Yesu lazima awashikilie. Kwa nini? Ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu. Okay, wewe una mistari mingapi ndani yako mpendwa? Bwana asifiwe sana. Nimemaliza. Aya, nakubali maswali, si ndio mtumishi wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Umepoa sana alafu unanitizama kama haunioni. Mwamba, mwamba wenye imara kwako, oh maji. Oh, nataka niongee na wewe jambo hili. Mwanamke unayenisikia, mara nyingi sana tumeitana wanawake ni jeshi,
Kubwa.
na inatoka Zaburi 60 na ngapi kama unakumbuka? 68. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi sana tumeitana hivyo wanawake, si ndio eh? Wanawake wengine tu huwa tuna kauli mbiu tunaita wanawake jeshi kubwa, alafu tunafanya alelelelele na tunaonyesha uhai, si ndio wanawake?
Ndio.
Lakini kiukweli maisha ya mwanadamu anayeitwa jeshi, anayeitwa jeshi, sio maisha teketeke, sio maisha ambayo unaweza ukasema mwezi mzima hauna zoezi, yani upo upo tu, unaamka asubuhi, labda wakati mwingine mpaka saa 6 mchana huko tu na kanga yako hapa, ukigeuka sana una remote mkononi, unajua kila aina ya tamthilia, kila story iliyopo, yani upo upo upo. Ukikutana ukitikiswa tu kidogo na matikisiko ya duniani, dada Lydia yuko wapi?
Tufunge, funga mtumishi, funga uombe kwa ajili yangu. Lakini kiukweli wewe ukiambiwa kuomba unaanza kutafuta sababu, huwa nina asas, huwa sijui hivi, huwa sijui, yani una visababu vyako fulani hivi. Lakini nataka nikwambie usiku wa leo ya kwamba kama wewe ni mwanamke na unajiita jeshi, unajiita mjeshi, mjeshi hata siku moja hayuko teketeke. Kila siku ana vita, anaenda vitani, haendi, yupo, yani yupo kwenye maisha yake ya kila siku, haachi kufanya mazoezi. Kwa nini? Anajiweka fiti kwenye kila aina ya mazingira ambayo anaweza kukutana nayo. Mwanajeshi siku zote haogopi mazingira yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa mjeshi? Unanielewa? Tunapomaliza mwaka 2023, sahau ambayo inawezekana kabisa katika mwenendo wako umetizamika ukiwa legelege, umetizamika labda kuna kipindi hata hujifurahii unavyokwenda na Mungu, si ndio eh? Tuongee ukweli, si ndio maana ya jioni hizi za leo? Alafu yani hakuna atakaye kulaumu, si ndio mwana wa Mungu? Kuna kipindi hata wewe haujifurahii, yani ule ujeshi wako unavyoenda, yani una kaulegelege fulani hivi, na inawezekana hapa hawapo. Na kuna watu unawatizama maishani, unawafurahia walivyo, yani ni mzuri rohoni na mwilini ni mzuri. Manake sisi wakati tunakuwa na tunaokoka tulikuwa tunatizamwa hivi, mpaka uokoke ni kwamba umepigika kwa namna fulani, yani uko kwenye shida fulani, yani ndio unaokoka. Mimi mara nyingi watu walikuwa wananiambia, kwa nini umeokoka? Kwa nini umeokoka? Na mimi huwa sichoki, nawaambia watu kila siku, mimi nimeokoka nikiwa form 2 na sijawahi kujutia kitu cha wokovu. Na naweza nikakwambia kabisa, Yesu wangu simfichi mfukoni, mahali kokote ninakosimama, yani whether they like you or not, watamjua Yesu ninayemtumikia. Nataka nikwambie hivi, kitaaluma niko kazini, kiinjili niko na chapa injili sasa hivi. Ninachotaka kukwambia ni nini? Kwa Yesu kunalipa na chenchi na baki. Oh, haleluya, haleluya. Naongea na mjeshi mmoja hivi ambaye hajafurahia 2023 ilivyopita, lakini anaitizama 2024 ya kwamba anakanyaga tena kwa viwango vingine na kwenda mbele na Yesu. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Mjeshi, hebu mpe mkono jirani yako, mwambie wewe ni mjeshi. Muulize tena, wewe ni mjeshi. Yesu anakutegemea uwe kamanda. Tena tena, sikiliza, uwe komando. Komando haogopi mazingira. Komando vyovyote itakavyokuwa, akishindwa kutembea atachuchumaa, atatambaa. Maana yake nini? Anatizama ile kazi aliyopewa ya kwamba natakiwa nifike pale, haijalishi mazingira yamekataa, haijalishi Semaje? Akishindwa atatambaa, atajivuta mpaka afike mahali alipokusudiwa. Mimi wanasema siku zote, mwanamke nisikilize, kuna vitu vingi sana vikubwa vya kiungu viko ndani ya mwanamke, haviko ndani ya mwanaume. Shida iliyopo, wanawake wengi wanajionea huruma, wanataka wawe wanajeshi wa kula chips. Sijakataa chips kwamba ni chakula, lakini nakwambia hivi, siku zote mtu ambaye ni hodari lazima ulaji wake wa chakula, anakula chakula ambacho kinaleta nguvu mwilini. Sikiliza, tunapotizamika kama wanajeshi wa kimungu, lazima tuangalie sana tunakula chakula gani cha kiroho ili kitusaidie kuwa imara katikati ya mazingira ya mitikisiko au katikati ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Sijui kwenye ndoa yako, lakini nakwambia ukiwa mwanajeshi shupavu, ukiwa mwanajeshi shupavu, uwe na uhakika wewe unalinda yule baba, na kama unalinda yule baba unajiangalia ulivyo. Nataka nikwambie hivi, mgambo hawezi akalinda benki. Ngoja nirudie, aina ya hazina iliyoko ndani ya benki inaamua aina ya mlinzi atakayekaa getini. Kama baba ana hazina Mungu amewekeza na wewe ukawekwa hapo, jua ya kwamba vita yako sio nyepesi. Vita yako haiwezi kuwa nyepesi. Vinaweza vikatokea huko na huko, lakini vitakuwa kama vile vinasaka vinasaka, vinakuja vinakita kwako mkwe. Nataka nikwambie hivi, mwambie shetani vilete vyote hapa, sitikisiki, sichomoki, nipo nimefika, na hii nyumba nitailinda kwa gharama yoyote, na Mungu wangu aliye juu ataihifadhi. Ndivyo tunavyomtaja mwanajeshi. Haya, tukuulize, wewe ni mgambo au?
Askari jamii, askari jamii.
Mimi sijasema, muulize jirani yako. Manake kuna aina ya wanawake yaani ni teke teke. Unalifahamu jongo? Yaani ukiligusa tu imeshajikunja. Nataka nikwambie hivi, mwanamke, kuzilazila ni utoto. Oh, halo, kuzila ni utoto. Nitizame vizuri, nimesema manake kuna watu sijui walidekezwagwa na kuambia kwenye maisha yao. Mtumishi, mimi nimekuwa bwana, baba yangu mimi nilikuwaga mtoto wa baba. Unajua maana mtoto wa baba, lakini mpaka huko sekondari unapewa kabisa hela ya kununua vitu vya ndani. Na usinitishe na kwambia ninaye baba. Sasa kuna namna fulani tukitengenezwagwa hivyo, tukija huku kwenye ndoa, si umeguna, malizia malizia. Na wakati mwingine tena, sikieni mabinti zetu, yani mwingine anasema yani mimi nikiolewa, yani na mista wangu, yani nakwambia ana expectation, yeye anawaza tu akifika huko, yani anajua tu, yani nakwambia chipsi mayai na nini na sausage, yani anajua, yani nakwambia akikaa hivi, toto tulieni vizuri. Kama bado una kamoyo kama kakijongoo, ukishikwa tu umejikunja, kaa chini na usisumbue kwa maombi. Siku ukikua njoo tuambie tukuombe. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Pointi yangu hii inasema hivi, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo.
Uwe na moyo, uwe na moyo. Utasoma kitabu maana hapa hata nimeangaza hapa, hata sioni kama mna Biblia. Mnazo za kwenye simu. Alafu hiki dijitali vyenu hivi kila siku wana update hizo Biblia, sijui kama ziliko salama zingine. Nataka utasoma kitabu cha Samueli, ile sura ya kwanza, mama yake Samueli. Mimi sitaki kumwongelea Samueli, nataka nimuongelee mama yake Samueli. Naongelea kuwa na moyo, kuwa na moyo, mjeshi, kuwa na moyo. Unakumbuka yule mama yuko katikati ya ombi, shauku, kiu ya moyo wake ilikuwa apate mtoto. Alafu Bwana kalikuagepo Kapenina. Na we unako?
Wapo.
Eh?
Hawakosi.
Kapo eh? Kaache kawepo. Kakutia akili. Usinikasirikie. Usije ukasema yaani huyu mama mtumishi tu anasema, yaani anasema tu kwa sababu yeye hajapitia. Yaani mama mtumishi tena mnatutizamaga, mnatuona tunavyopendeza, yaani mnajua yani. Tena wakati mwingine tuna makubwa kuliko wewe unayokutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee juu ya Hana. Anachokozwa na Kapenina. Anafanywa hivi, anafanywa hivi. Biblia inasema ni mwaka kwa mwaka walikuwa wanaenda Shilo. Bwana asifiwe sana. Na ninakotaka kukazia pointi yangu iko hapa. Siku hiyo amelia maasi. Maiki yangu sio safi, kwa hiyo najua tu, lakini tutapambana, tutafika. Yule mama amelia siku hiyo, amelia. Biblia inasema ilifika sehemu aliomba mpaka sauti ilikuwa haitoki, ni midomo tu. Unaifahamu hiyo mstari? Midomo tu inacheza. Mtu wake wa kwanza alikuwa kuhani Eli. Halafu ungekuwa wewe siku ya leo tungesema mchungaji wako au mtumishi wako ambaye unampenda. Yaani badala ya kusemesha neno la kukutia moyo, anakuambia hey, hey mtumishi, umelewa? Unaielewa hiyo sentence? Umelewa? Sasa nataka kusema hivi, wamama, wanawake, tuwe na mioyo kuu. Unapotizama mfano, mi target yangu ni kufika kwenye lile ua, lakini mpaka nifike pale, hapa katikati kuna maluelue ya kila aina, kuna kuumizwa kwa kila aina, kuna kukatishwa tamaa kwa kila aina, kuna mazingira kabisa yale tunaita hali ya hewa, sijui ni nini, viko yani ni kama vimekwambia haiwezekani. Sikiliza, akitokea mtu akakwambia haiwezekani au akakurushia, unajua kuna wakati mwingine unaweza ukarushiwa neno, yani badala usimame wima, unasikia kama miguu imekosa nguvu, yani kama unanesa nesa. Kulewa hujalewa, lakini ni kama unanesa nesa fulani hivi, si ndio? Sikiliza, tafuta wimbo ndani yako, tafuta wimbo tena. Wakati mwingine imba, mbele nina endelea, ninazidi kutembea. Sasa usiimbe tu, bora unaimba, imba vitoke chini ya uvungu wa moyo. Yaani ukisema hivi, hakatishi mtu tamaa, mbele ninaendelea, nililolikusudia mpaka lifike kwenye mikono yangu, tena nikiwa salama. Hafi mtu hapa, hafi mtu hapa, mpaka nipate kile ambacho ninakiona ndani. Mwambie jirani yako uwe na moyo mkuu. Umewahi kuwaza Hana alivyorushiwa lile neno na kuhani Eli. Hivi ungekuwa wewe ungekuwaje? Hebu weka pause kwanza kwenye huo mstari. Unamkumbuka yule mama msonofonaike kwenye kitabu cha Luka? Wapendwa, umkumbuke yule mama akakimbia kwa Yesu, anamwambia mtoto wangu anaumwa, anaumwa. Yesu akamwambia sasa hivi hiki ni chakula cha watoto, akiwezi kikatolewa chakula akapewa mbwa. Ungekuwa wewe tayari ni kama jongoo. Yaani Yesu kabisa ambaye ndio sasa yaani wa kunisaidia ndio ananiita mbwa. Yaani hawa watu wakuu wa dini siku hizi, yaani wewe uwe na moyo mkuu. Sijui kama wewe unausoma huo mstari katika picha hii. Yule mwanamke alivyong'ang'ania, alichokuwa anang'ang'ania kilimfanya Yesu amtendee kabla ya ratiba. Kabla ya ratiba. Kwa sababu Yesu katika wakati huo alikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli. Yaani alikuwa ni kama vile hata makanisani wa kitu kipo. Labda tunataka kwenda kwenye uinjilisti sehemu fulani, si ndio? Ile timu inatengenezwa ili kusudi ile timu ikiwivwa ndio iende kufanya nini? Uinjilisti. Kwa hiyo Yesu alikuwa bado analitengeneza taifa lake hilo alilolichagua la Israeli. Kwa hiyo nyie wakina msonofonaike subirini, ilikuwa bado zamu yenu. Lakini sikiliza yule mama. Sikiliza yule mama. Akasema hata mbwa hula makombo. Ninachotaka tu Yesu, nitendee juu ya mtoto wangu. Nitendee tu. Haijalishi, haijalishi. Si hicho chakula kilichoko chini ni kila, si atapona? Haijalishi. Yesu sikiliza, ndio sio wakati wako, lakini niko tayari kupokea. Nisikilize mtu wa Mungu, uwe na moyo mkuu. Unapolenga kupata kitu fulani, vitu vya kukukatisha tamaa, wakati mwingine Mungu mwenyewe anaviruhusu, anaviachilia. Ni wewe mwenyewe kusema tu hivi, mbele ninaendelea. Ninachotamani mimi mwanamke msonofonaike, mwanangu apone. Inakuwa chakula nimepata juu ya meza au chini ya meza, is up to you Yesu. Mimi ninachotaka nipate haja ya moyo wangu. Ninachotaka kukwambia usiku wa leo, uwe na moyo mkuu ya kwamba Mungu umuombe bila kuchoka, bila kukatishwa tamaa. Kile unachotaka akutendee, ni kwenye ndoa yako, ni kwenye familia yako, ni wewe mwenyewe. Usikatishwe tamaa, ng'ang'ana, shikilia tu pale. Mungu ni mwaminifu, anaangalia moyo, haangalii mabutu yako, haangalii sentensi zako, anaangalia moyo wako umetizama, unataka nini kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Tuna wanawake wa siku za leo ambao waumini ni kama wahubiri, kama mitume fulani, waumini mitume. Unajua mitume walikuwa wanatembea huku na huko. Mimi sikukatalii kwenda kuomba unakosikia kwenda kuomba, lakini nitapata shida sana usipokuwa na mchungaji. Yaani wewe kule Usukumani kule kulikuwaga na ngoma fulani, wakishavuna Wasukuma, A yuko pale, B yuko pale, C yuko pale, wanapiga zile ngoma zao. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kituko fulani, halafu wale wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji wanaambizana, C ametoa kali zaidi, wanakimbia huko kwake, wanakaa huko wanaangalia C anavyofanya, wanasikia tena, jamani nyie, kwa A ndio kiboko ya wote, wanatoka tena kwenda kwa A, Wanafika kule kwa A, wanatizama, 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 wanarushiwa mpaka wanavyorushiwa, wanarushiwa na mchanga, wanafanyiwa na nini. Basi nakwambia wanacheka tu, kwa. Yaani wanaona maisha ndio haya. Unasikia mwingine anasema jamani, jamani nyie B ndio kiboko ya wachawi. Wanatoka tena pa, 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 pa. Ndio wanawake wa leo hawatulii mahali pamoja kumtafuta Mungu. Wanamtaka Mungu kama wa mazingaombwe. Yaani wameomba tu leo, wanataka leo leo. Nataka nikwambie hivi, kuna ambavyo Mungu atakujibu leo na kuna vitu ambavyo Mungu ataachilia, anakutengeneza. Na vile anavyokutengeneza nakwambia hivi, ni bora utulie mahali fulani, kwa sababu hautaukimbia mtihani wake. Kufa hautakufa, cha moto utakiona. Ni bora utulie mahali fulani kumtafuta Mungu, mjue Mungu. Wanawake, Bwana asifiwe sana. Kwenye Zaburi 45, amini ni mstari wa 11, anasema sikia we binti Sayuni, uwasahau watu wa nyumbani mwa nyumba ya baba, nyumba ya baba, alafu na mfalme naye atautamani uzuri wako, si ndio eh? Unaufahamu huo mstari? Kama unaufahamu nipungie mkono. Ama ufahamu? Bwana asifiwe sana. Pointi yangu bado iko pale pale, uwe na moyo mkuu. Najua kila mtu anapenda ndoa nzuri. Mabinti, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama wazuri mlioko kwenye ndoa, Bwana asifiwe. Biblia inasema uwasahau watu wa nyumba, mlango wa baba yako. Ila hivi kweli alikuwa anamaanisha kabisa eti wewe umsahau baba? Hivi ndio maana yake? Babako anaitwa nani mtumishi? Martin. Hivi kweli kabisa umsahau mzee Martin? Hivi utamsahau? Tena sisi watoto wa baba, unajua mpaka na miguu yake ilivyo. Unafahamu mpaka na miguu yake ilivyo, si ndio? Hivi Biblia ilikuwa inamaanisha usahau kabisa huku ndani, ufute kabisa hiyo picha? Hapana. Maana yake iko hivi. Unataka mume wako akupende, unataka mume wako aufurahie uzuri wako, wasahau nyumba ya baba yako. Maana yake ni hii, kuna watu wako ndani ya ndoa lakini wako nyumbani kwao. Halo? Fundi mitambo, ni salamu. Mnanisikia lakini? Yaani kuna watu wako ndani ya ndoa lakini wako nyumbani kwao. Wewe unaelewa kuna vitu vingapi umeficha mume wako ajui, alafu unataka akufurahie. Unajua kuna vitu vingine unafanya spiritually, yani ni kama hivi, hii nyumba imefanyiwa wiring, nikienda kubonyeza switch ya umeme nikiwasha, automatic taa zitawaka tu, yani hakuna namna. Nataka nikwambie hivi, kama ndani ya moyo wako umenuia kuambatana na mme wako, kwenda na mme wako sawa sawa, ni kweli inawezekana ni mkorofi, inawezekana kabisa ana hiki ana kile ana kile ana kile, kama vile na wewe una kile na kile na kile na kile, lakini kama Mungu alimleta alijua ni saizi yako. Ukweli mchungu, alijua ni saizi yako. Maana yake nini? Ukiambatana naye automatic, nakwambia hivi, atakuwa anakufurahia tu, atakuwa anakufurahia tu. Watu wengine wanatumia nguvu kubwa sana kumfanya mume wako akufurahie. Wengine sijui akija mara sijui kanga. Nakwambia hivi, vitu huwa vinaanzia, sensi inaanziaga rohoni. Yaani smaku inanata kwa mwenzake. Wewe moyo wako uko kwa baba yako au uko kwa mme wako? Usinikasirikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie hakuna ndoa yenye formula.
Aha. Aha.
Umenisikia?
Eh.
Hakuna formula kwenye ndoa.
Aha.
Formula unaitengeneza we mwenyewe.
Mwenyewe na unaitengeneza kupitia magoti.
Amina kubwa.
Kwenye ndoa haukopi ndoa ya baba na mama yako, ni watu wawili tofauti. Haukopi ndoa ya shangazi yako, ya kwako ni ya kwako. Ndio maana wewe ukaitwa mlinzi, na kama ni mlinzi unapaswa kujua ukamate silaha gani. Na ndio maana kuna vitu vingine ukiguswa tu kidogo umeshajikunja. Usinibabaishe tena. Wengine kuna wengine wanaanza kama ni kazi nayo. Sasa kama ni kazi unayo, kwa nini uliolewa eti? Si ungebaki tu na hiyo kazi yako afu maisha yakaendelea. Ina maana kuna vitu uliviona havipo kule unavihitaji. Alafu nikwambie kitu kigumu. Baba na mama yako walitengeneza ukoo wao. Na ukoo wao unajua ni nani? Ndio wewe. Kwa hiyo na wewe unatakiwa utengeneze ukoo wako. Kama unatakiwa utengeneze ukoo wako, wasahau wale, sio uache kuwasaidia, wasahau. Yaani ukipata issue yoyote, break ya kwanza huwa unamkimbilia nani? Si unaona? Lakini mama na yeye na mume wake, si ndio? Mama yako yeye anakimbilia wapi? Sema ukweli, anakimbilia kwa mume wake. Sasa wewe, unajua hawa wanaume wa siku hizi, nakwambia huyo siku hizi utamsaka sana. Naendelea tu kutamka kwa sababu maneno huwa yanaumba. Hata kama baba ana madhaifu yote, lakini kuna ambalo lilikuvutia ukakubali kuolewa naye. Na kama ulikubali kuolewa naye, uwe na moyo mkuu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Changamoto zipo. Na nataka nikwambie hata hao unaowaonaga hao kila wakitokeza nakwambia na mwendo wa wanazo changamoto. Na changamoto zipo siku zote. Tunapishana sehemu tu moja kubwa, unatatuaje? Lakini changamoto zipo, unatatuaje? Na ndiyo maana kama ni mwanajeshi, mjeshi wa kimungu, mjeshi wa kiroho, akikutana na mtikisiko wowote ule, cha kwanza anakimbilia magotini. Kutokea pale ndio anajua aelekee wapi. Mwanamke mwombaji hana kelele za mdomo, na wakati mwingine anaongea tu kwa macho kuliko hata anachotamka. Kwa nini? Anaelewa nafasi yake ni nani. Anajua akiongea kitu kibaya kikimpata huyo baba, ni wewe ndio utarudi tena kuteseka. Kwa nini nitamke neno baya wakati natakiwa nitamke neno zuri ambalo limsaidie huyo baba kukanyaga tena hatua za kwenda mbele?
Amina.
Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Watoto wa Mungu tunaompenda Mungu, hii mioyo yetu Mungu atusaidie kuwa na moyo mkuu.
Amen.
Chochote kile tunachokutana nacho, tunachokitarajia kukifikia, tunachotarajia kukipata, tutizame katika Mungu na tung'ang'anie pale na tushikilie pale na tudumu pale. Mungu amejibu unavyotaka 2023 au hajajibu unavyotaka, atabakia kuwa Mungu wangu na nitaendelea naye na nitaendelea kumwamini na nitadumu kwake mpaka anijibu, kabla dunia haijaisha, kabla Yesu hajarudi. Nimemwambia Yesu kuna hili, kuna lile, kuna lile, kabla haujarudi nitende, ili nikufurahie zaidi, ili nikutangaze, ili watu wajue upo. Kuna watu mpaka mwendo wao ukikutana naye tu utakufa na pressure. Raha jipe mwenyewe. Asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niruhusu maswali. Unasemaje?
Si hii pointi moja tunaweza tukaongea maswali mawili matatu, eh? Au niongee pointi ya pili alafu niruhusu maswali. Pointi yangu ya pili inasema hivi: angaza tena ndani ya Kristo. Na utasoma Isaya 60 mstari wa kwanza. Angaza tena katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sina mwanga mzuri sana hapa. Okay. Nimeupata. Neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana asifiwe sana. Na upenda huu mstari unasema hivi: ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Tafasiri zingine zimetumia neno inuka uangaze. Bwana asifiwe sana. Ukiutizama huu mstari unaelewa hivi, aliyekuwa anaambiwa ni kama alikuwa amestaka, amegota, amekuwa na maisha ambayo amekata tamaa. Ni kama vile amefika sehemu akasema, basi nafikiri maisha ndivyo yalivyo. Ulishawahi kufikia mazingira haya? Kuna watu wanafika wanasema, basi nafikiri na mimi maisha yangu ni ya hivi hivi. Ulishawahi kujaribu kufanya kila biashara unayodumbukiza mtaji unakufa? Eh? Nafikiri hapa hampo eti. Kila unachofanya halafu ni kama vile unasema basi tena na mimi maisha yangu nafikiri yako hivyo. Na kupitia hicho ndio imekupelekea wakati mwingine unazunguka kutokea point A kwenda point B, unaenda point C. Wakati mwingine umeambiwa toa sadaka ya kujimaliza, unaenda unakachukua na kale ka mtaji uliko nako unakapeleka January to December, haujaona hata. Umefika sehemu ni kama vile unatuona watumishi wote matapeli. Hapana, sio matapeli. Hata kama kuna feki wengi, tupo ambao tuko genuine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakutana na mazingira fulani ni kama yamekukatisha tamaa, yamekukalisha chini. Umefika sehemu unasema basi tena, basi tena. Sikia neno la Mungu usiku wa leo. Inuka uangaze, inuka uangaze. Neno linaposema ondoka au inuka, ni wajibu wako kusema nitasimama tena, nitainuka tena, nitembee. Haijalishi nimechoka, haijalishi njia ninayopita ina miiba au imesonga sana. Inuka, jitie moyo katika Bwana. Hata kama mwili unakataa, roho inakataa, sema nitainuka tena. Sema kama alivyosema Ayubu ile 14 ya kwamba bado liko tumaini katika ule mti uliokatwa utachipuka tena, ya kwamba 2024 ninachipuka tena. Bwana asifiwe sana. Unajua haya maisha, kuna kipindi lazima ukubali kujinenea positive, hata kama mazingira yote yaliyokuzunguka yanasema negative, yamekataa, yanaongea vyote vilivyo vibaya. Ndio maana Biblia ipo, na ndio maana tunapaswa kusoma sana neno la Mungu. Soma neno la Mungu sana, na wakati unasoma kuna mistari lazima ukubali kuichukua iwe ndani yako. Maana yake nini? Itaje, iseme, ikiri, iamini ya kwamba hata kama wanakuja kwa njia moja, wana mapembe, wana kila aina ya nyadhifa, wana kila aina ya ukuu, sema mtakuja kwa njia moja, njia saba mnazo, mtaziona na mtatoka. Kwa nini? Sema neno Mungu linalokuja ndani yako. Okay, nikuulize, una mistari mingapi ndani ambayo wewe unaikiri? Moja ya mstari mimi ambao huwa naukiri mara kwa mara ni Zaburi 124:6. Hakika sitakuwa mawindo ya adui. Hakika sitakuwa mawindo ya adui. Unajua tunategwa sana. Unajua tunawindwa sana. Unanielewa? Na mawindo mengi sana hatuyajui. Kuna watu ambao wamekuwa wamepandwa na shetani, hawaamini umefika Disemba. Hawaamini. Yaani kuna namna wanatizama, kwanza wanatizama watoto wako. Yaani ni kama wanakunja sura hivi. Waambie nipo, mwanamke wa Kiebrania nipo, mjeshi wa Jehova nipo. Tena sio tu mjeshi, komando nipo. Huu uzao uliopita hapa hawaendi jehanamu, si kuizalia jehanamu, bali mbingu mpya na nchi mpya. Yesu lazima awashikilie. Kwa nini? Ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu. Okay, wewe una mistari mingapi ndani yako mpendwa? Bwana asifiwe sana. Nimemaliza. Aya, nakubali maswali. Si ndio mtumishi wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Umepoa sana alafu unanitizama kama haunioni. Mwamba, mwamba wenye imara, mimi hunisafi na o Bwana hunifa.
Haleluya. Na uhakika watu wa chimbo tunaelewa neno letu tunalotembea nalo 2024 zinasemaje? Nitaangaza, sio? Nitaangaza. Hata tisheti zetu ziko hapo, lazima tuangaze 2024. Ndio maana mama ametuambia hapa kwamba kwa vyovyote vile lazima tujinenee. Amen. Nina uhakika kuna watu wana maswali lakini sijajua kama wanawaza kitu gani. Kuna swali hili wanauliza, kwa nini usiku watu pete zinawabana? Pete za ndoa. Ni wangapi situko kwenye ndoa, sio? Usiku wa manane, usiku ule usiku, pete zinawabana watu au zinawasha. Mtu analazimika kulala bila pete, yani mpaka tumetengeneza vidubwasha ambavyo ikifika usiku tunavua pete, tunahifadhi, tunalala sisi kama sisi. Ni wangapi wanapata shida ya pete? Yaani vidole vinapata shida, sio? Kwamba wako wengi wanaopata shida.
Bwana asifiwe sana. Wanawake wa siku za leo, jamani, tuombeni sana. Unanielewa maana ya kuomba sana? Tuombeni sana. Wakati mwingi watoto wangu huwa wanasema, yani na wewe Mama K kila kitu una spiritualize. Kwa nini? Yani sichukuliagi vitu katika wepesi, kwa sababu kitu chochote kinaanzia rohoni alafu ndio kinakuja mwilini. Yaani kweli mchana kutwa niko salama alafu usiku inaniwasha. Vitu vya kufanya katikati ya hayo mazingira. Inawezekana kabisa kuna shida ya rohoni. Tafuta basi mafuta huo unapaka, alafu unairudishia. Si wakati mwingine mnasema joto la Dar es Salaam. Yaani kwingine kote hapana joto, hapa tu. Alafu kapete kenyewe kalivyo kadogo. Unaona? Yaani ninachotaka kusema ni nini? Wakati mwingine ni kweli kuna shida ya rohoni, lakini kuna ni saikolojia tu imeisha, yani mindset imeisha jiseti hivi. Wewe hujaona watu hata akifika ofisini amevaa wigi lake vizuri, eti linamwasha na tuvua naweka juu ya meza. Alafu baadaye akitaka kuondoka jioni anavaa, anaondoka. Hamjawahi kuona hivyo? Na mwingine unakuta eti hata pete anasikia zinamwasha. Zile pete, hizi pete zinapaswa kuheshimiwa sana kwa sababu ni pete pekee ambazo huwa zina maagano. Ni kama vile pete za baba zetu, baba maaskofu.
Zile huwa zina maagano ya kitumishi. Havai tu mtu yeyote anavaa. Sawa eh? Kwa hiyo kitu chochote unachokutana nacho, yani uwe serious na maisha. Nikisema hivyo unanielewa eh? Hivi wewe haujaona mfano upepo ambao umepita hii miaka ya hapa katikati, vitoto vidogo vichawi eh? Kwa nini? Huo upande wa huko wako serious na hiyo business yao. Hii wiki yote umebandika watoto wako mikono mara ngapi? Eh? Mimi sikuhukumu, lakini we mwenyewe useme. Hata tu unasikia eh? Umenielewa eh? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kweli kabisa inawezekana kuna shida ya rohoni. Lakini kwamba inaongea nini? Mungu huwa anaongea. Ukikaa kabisa kukiombea, Mungu huwa anaongea. Na sehemu moja wapo ambayo Mungu anaongea kwa urahisi sana kwenye ndoto. Shida yako ukiamka tu hata ndoto ufuatilie, umeisha sasa kitandani huyo huyo huyo, alafu likisha kuja kutokea nasema hiki kitu nilikiota eh? Kama nilikiota kama vile uwe serious na maisha. Amen. Unanielewa nikisema uwe serious eh? Bwana asifiwe sana.
Tumeambiwa tuwe serious na nini? Na maisha. Kwa hiyo sisi ni makomandao, tusiende kirejareja. Lakini naomba niongezee pia hapo kwenye ishu ya pete. Tukija kuangalia vita kubwa ya maisha ya ndoa inaanza kwenye pete. Mwingine atakwambia mi pete ilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha mpaka imetengeneza mauti ya labda mtu anajikuta anaingia kwenye ujane au kwenye ugane kwa sababu tu ya pete. Naomba nikwambie kitu, ile pete unayovaa, hizi pete zetu sio mapambo. Kumbuka siku ile wakati tukivalishana, ni mimi nilisema hivi, nikawa namwambia Mr. Isaac kwamba toa pete hii iwe alama ya nini? Ambayo imebeba agano. Ukiona unaenda kulala unasema napata shida ya pete, sijui vitu gani unavua unaweka pembeni, ni kwamba mnalala kitandani bila agano. Mnavua agano unaweka pembeni, shetani anawashughulikia kisawasawa. Ina maana nyinyi mnaenda huko kwenye ile ibada takatifu ya kumpendeza Bwana, ambapo anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, ambapo Roho Mtakatifu anatulia kuumba vitu na kutengeneza vitu, anawakuta nyinyi kwenye agano alipo, shetani anasema sawa sawa, hapa nakaa hapa katikati. Ndio maana tunaambiwa kuna wengine wanalala na mito katikati. Kwa hiyo si kitu cha kawaida uniambie mchana unashinda vizuri na joto na nini na nini, unashinda na pete, lakini usiku ndio upate shida. Sio kitu cha kawaida. Ndio maana mama ametuambia hapa tuwe serious na nini? Na maisha. Usikubali. Yaani usikubali kwa namna yoyote. Na kitendo cha kuona labda si pete imevunjika, nyingine inavunjika bahati mbaya, lakini kama tumeambiwa tuwe serious na maisha, usichukulie tu kwamba imevunjika bahati mbaya. Hata kama ni bahati mbaya, kwani shingapi ukiwekeza maombi yako hapo? Si bure tu. Hakuna gharama, gharama ni magoti yako. Ukisikia kufunga, we weka mbali chips na kitimoto, wekeza hapo ili mradi uponye vitu vingine ambavyo vinakuja huko mbele. Bwana, unapoona pete inawasumbua, kumbuka hapo adui kuna kitu anakitafuta kukitafuna kwenye hiyo ndoa yenu. Haleluya. Wengine mmepoteza tu pete katika mazingira ya kutatanisha. Wewe nenda mbele za Bwana, nenda kwa magoti, mwambie Bwana, chochote cha kwangu hakitaibiwa. Ndoa yangu narejesha ndoa. Amen. Ukigundua huko kuna vitu vingine ambavyo adui ameshaingia, ameshapandikiza, labda ameshakuwa kulia kushoto, vibandaumiza vimeshaingia. Ingia kwenye magoti, mwambie Bwana, kwa sababu tuna hapa tunasema mpaka kifo kitutenganishe. Sasa kinapoingia kitu katikati kabla kifo hakijatutenganisha, ina maana tunatangaziana mauti. Sasa ni nani ambaye yuko tayari kufa kirejareja sasa hivi jamani? Mimi sijafa kirejareja. Siko tayari kufa kirejareja, yani hiyo kuzimu isikie. Yaani mbingu zina uhakika ya kwamba mpaka kusudi la Bwana lisimame. Haleluya. Siko tayari kufa, yani hata kuzimu wanaelewa kwamba siko tayari. Kwa hiyo unapogundua jambo lolote linajipenyeza penyeza, nani aache watoto wadogo sasa hivi? Hapa mtumishi ametuambia, ametupa ushuhuda mateso aliyoyapitia. Nani ambaye yuko tayari mtoto wake apite katika hiyo hali? Nani? Kila mmoja anatamani kuliona kitimia na akiwaona watoto wake.
Na tumeambiwa tuwaone watoto na watoto wa watoto wetu. Kama ambavyo Yakobo alikaa tu akawa na uzee mwema, akabariki mpaka vitukuu, ndivyo na sisi tunatakiwa kuwa. Haleluya. Lakini haviwezi kuwa kirejeleja mpaka mwanamke ufike mahali useme ninaacha kazi nafanya kazi. Mama ametuambia hapa habari za kuzunguka zunguka huko haipo. Wanaokujaga chimba wanaelewa, nawaambiaga hapa hii ni buffet, kila mtu achague cha kwake, hapo tutaenda kula. Hakuna atakaye kulazimisha kwamba kuanzia sufuria la kwanza mpaka la mwisho upakue mwenyewe. Kila mtu anachagua anachoona kinamfaa, anazama mpaka kilindini kwamba hapa mimi ishi yangu ni ndoa. Piga magoti, mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili ya ndoa yangu, niko hapa kwa ajili ya watoto wangu, niko hapa kwa ajili ya biashara yangu, niko hapa kwa ajili ya afya yangu, niko hapa. Haleluya. Na kazi yetu ndio hiyo, kutoka kwenye kuombewa ombewa kuwa sisi wazalishaji. Yaani mwanamke, zalisha tukio na ulisovu wewe mwenyewe. Haleluya. Ulizalisha na ulisovu wewe mwenyewe. Amen. Ni kwa nini nasema ulizalisha na ulisovu? Ina maana tulikoingia kwenye hizo familia ambazo Mungu ametuweka, kuna vitu ambavyo tunaenda kuvifumua, kufuma vitu vya Mungu, sio? Kwa mahali ambapo tupo lazima vingine tuvizalishe. Yaani hata kwenye mitaa tunayoishi wajue kwamba kuna wana wa uzao wa kifalme wako hapa. Lazima mawachawi wajue kwamba kuna mtu pale. Lazima washirikina wajue kuna mtu pale. Lazima tuvichokonoe mpaka waganga wa kienyeji waelewe ya kwamba kwenye nyumba fulani kuna mtu. Kwa hiyo tunavichokonoa wenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Vikiibuka tunavifumua na tunavisawazisha wenyewe. Haleluya. Haleluya, mashujaa wa Bwana. Amen. Kwa hiyo watu wa Mungu, usichukulie kitu simple simple. Ingia kwenye maombi, fumua fumua mpaka vitokee. Nataka niongee kidogo ili tuingie kwenye ratiba nyingine, muda wetu bado si rafiki sana. Mama ametuambia kwa habari ya malezi. Amezungumza, yani ushuhuda wake nilitaka utuingize kwenye nini? Kutafakari kwa habari ya malezi. Nakumbuka Mtume Paulo alikuwa akimwambia Timotheo, nafikiri ni Timotheo wa kwanza kama sio 5:10 na ngapi huko, nikikaa hapo nitaangalia vizuri. Anamwambia Timotheo kwamba ile imani iliyokuwa kwa bibi yako na ikawa kwa mama yako, nina uhakika na wewe unayo. Sasa mama mwenzangu, rafiki yangu mpenzi, wewe una nini ambayo atakachokirithi? Duka, kampuni, huo mgodi, hicho cheo? Sikiliza, ni Zaburi ya 127 nafikiri mstari wa nimemvaa hapa, mstari wa 3 na 4. Anasema uzao wa tumbo ni nini? Ni thawabu. Na wana tunao wazaa hawa ndio urithi wa Bwana. Ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Watoto ambao sisi tumezaa. Usikubali mtoto wako hata mmoja aende kuzimu. Usikubali mtoto wako hata mmoja aishie katikati. Nini kitakachosaidia mtoto wangu afike mahali ambapo anatakiwa kufika? Maana Mungu ametuamini, yani ametupa kazi ya kutengeneza, yani ya kuhakikisha watoto ambao ametuamini ametupa wanalifikia kusudi. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel 16, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, anazungumzia kwa habari ya uzao, lakini anasema wale watoto mlionizalia mmewapitisha kwenye moto, mmewatoa kuwa sadaka wa makafara. Kwa nini? Unaweza ukasema mimi siendi kwa mganga wa kienyeji. Unaweza ukasema mimi mbona sina ushirikina. Unaweza ukasema mbona mimi labda hivyo vitu vingine vya ajabu ajabu, sijui. Lakini kuna wakati wa mama tumegeuza watoto wetu, tumegeuza kama mayai tena ya kuku hao wa nini. Yaani tumewageuza kama si vitu gani gani, na tunafikiri ndio tunawapenda, kumbe tunawatoa kuwa masadaka wa makafara kirahisi rahisi tu. Kwa sababu inafika mahali mtoto anafika mpaka chuo kikuu hajui hata kupika. Yupo yupo tu kila kitu dada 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 dada. Sikiliza, hivyo vitu vyote unavyovitabikia kama watoto wako hawatakuwa wamelisimamia kusudi la Bwana ni sifuri. Yaani hivyo unavyovifanya ambavyo vinakutoa asubuhi na amka kula kabla ya kuja kucha, unarudi watoto walishalala. Kama watoto wako hawatasimama na kusudi la Bwana, na watoto wako hawataweza kusimama kwenye kusudi la Bwana kama wewe hujawapeleka hapo. Ndio maana huyu Timotheo anaambiwa kwamba ile imani iliyokuwa kwa bibi imetoka kwa bibi imekuja kwa mama, nina uhakika na wewe unayo, ni kwa sababu ya ule mwenendo. Je, sisi tuna kitu gani tutakachowarithisha watoto wetu? Sio elimu hiyo ulio nayo.
Hivyo vitu unavyovitaabikia leo hii ukizimika kama kibatari ni sifuri. Lazima uhakikishe watoto wako wanasimama kwenye lile kusudi, ili hata kesho na kesho kutwa hivi vitu viwe na faida. Anasema andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto na kwamba hatofanikiwa. Si kwamba huna watoto hujazaa, ulienda leba, lakini ndio hao wameshabadilishwa majina, wameshapewa majina ya wanyama, mbwa mwitu, changudoa, kahaba. Nani anatamani kwamba mwanamke umeenda leba miezi 9 umesukuma kwa uchungu, mtoto wako leo hii anaitwa kahaba, mtoto wako anaitwa panyarodi, mtoto wako anaitwa mbwa mwitu? Ni nani anatamani hicho kitu? Sasa kama hatukitamani, ile imani iliyokuwa juu ya bibi yako na mama yako na uhakika unayo, ndicho hicho tutakachokuwa nacho kuwarithisha watoto wetu. Tutawarithisha kwa njia gani? Piga magoti, waombee, watolee sadaka, waweke kwenye madhabahu ya Bwana. Ana, tumeambiwa habari za Ana. Ana alipewa mtoto wa pekee ambaye tungesema leo hii angekuwa mayai mayai, akasema ninajua nimempata kwa Bwana, ninampeleka kwa nani? Kwa Bwana. Akamrudisha kwa nani? Kwa Bwana. Utaniambia Lydia, unatuambia kitu gani? Sasa hivi hapa hiyo kanisa tuwapeleke watoto wetu, watajaa hapo. Tunawapeleka watoto wetu kwenye madhabahu ya Bwana kwa sadaka. Hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakapokuwa. Chukua sadaka yako hata kama ni 500. Mungu hababaishwi na dola na euro, si na vitu gani. Mungu anautazama huo moyo unaotoa kwa moyo wa kupenda, ambao unajua Bwana ndio ulinipa huyu mtoto, huyu mtoto nimempata bure kwa sababu kuna wengine hawana, lakini madamu umeniamini na mimi ninakurudishia mtoto huyu. Haleluya, haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5, Ayubu anasema hawa watoto sijui kwa walikokuwa wamefanya nini, huenda wamemkufuru Mungu. Anachukua sadaka sawasawa na idadi ya watoto anatoa. Ina maana anafanya nini? Anaendelea kuwaweka kwenye mikono ya Bwana. Sisi tunafikiri watoto kuwapenda na kuwatunza ni kuwawekea na mabodyguard kila wanakokwenda. Sijui anko utawaangalia wasije wakazama mle kuogelea. Anko utakuja ukafanya nini? Sikiliza nikwambie, ulishawahi kujiuliza kwamba kwa mwaka mzima wewe ambaye una watoto wakubwa kama wa kwangu, unakaa na watoto wako miezi miwili tu? Ulishawahi kujihoji? Ile miezi mingine wanakuwa wapi? Si wako shule, nani anawalinda kule? Hao wanaokaa boarding, nani anawatunza hao watoto wako? Lakini ninachojua Mithali 1:10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Hakuna namna watakapokwenda kushawishiwa na yeye huyo mtoto asikubali. Kama sijaweka mahusiano yangu vizuri na Bwana, nikamkabidhi Bwana kwamba Bwana ulinipa na mimi nakupa wewe, huyu mtoto ni mali yako, kazi yangu ni kulea na kuchunga na kuhakikisha na kuwekea kwenye mikono, maana hazina ya mtu iliko ndiko moyo wake utakapokuwa, na huyu mtoto nakupa. Ndipo watoto wetu watakapoweza kulindwa, ndipo watoto wetu watapata kibali na akili njema, ndipo hivi tunavyovifanya, hiyo hizi mali tunazohangaika nazo zitakuwa na thamani. Tunaambiwa Ibrahimu alichimba visima, Wafilisti wakavifukia, lakini alipokuja mwenye agano ambaye alikuwa amekabidhiwa kwa Bwana, akasema nitaviendea vile visima vya baba yangu na nitavifukua. Na alipovifukua kuanza kutafuta niviite jina gani, vitaitwa jina hilo hilo kama ulilolianzisha. Kama ni kampuni inaitwa jina lako, itaitwa hilo hilo kwa sababu umefanikiwa. Andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa. Sasa habari zinazoandikwa ni za mtu aliyefanikiwa kwa kuwa aliacha uzao ambao umesimama kwenye mikono ya Bwana, na huyu mtoto anafukua vile visima. Kama ni hayo maduka hayatakufa, kama ni hiyo kampuni haitapotea, kama ni hilo shirika litazidi kukua, kwa sababu maarifa aliyonayo katika kizazi hiki sio ya kwako. Atakuja kuinua yawe bora zaidi. Kwa kuwa nini? Umemweka kwenye mikono ya Bwana. Hakikisha tunachunga watoto. Hatutawachunga kwa fimbo, hatutawachunga kwa kuwafuatilia kila mahali, tutawachunga kwa kuwaweka kwenye mikono ya Bwana. Hakikisha watu wa Mungu, hatuna namna tutakavyoweza kusema tumefanikiwa. Mimi nikwambie ukweli, mtu wa Mungu, hata kama una mahela yani yamejaa mpaka eneo langu lote hili, yani yana mahela, lakini kama una stress ya mtoto, hivyo vitu ni takataka, sio? Ukienda kulala hata usingizi hauji, una